Yupo na yule mwanaume ambaye watu wengi walikuwa wanasema wameachana naye.
Ya, nipo naye.
Hakuna tofauti ambazo ipe katikati mliweza kupitia
Tofauti? Hakuna tofauti tangu niwe naye.
na maisha yanaenda kabisa.
Maisha yanaenda vizuri kabisa.
Okay, Watanzania wasubirie lini utafunga ndoa na huyu mwanaume?
Nitakuja pia nitaambia kama nilivyofanya press kutangaza ile ndoa ambayo imeshindikana kufanyika. Nitakuja pia nitawaambia jamani kuna hiki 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 na hiki na hiki. La, lakini mwaka huu
Lakini sasa hivi unakaa naye.
hapana, mimi si yeye kwake mimi kwangu. Mpaka tufunge ndoa.
Ah, hiyo kwake.
Na mimi kwangu.
Lakini mara moja moja.
Tunakutana kwani tusikutane?
Ah, mara moja fresh. Na unalizika kabisa.
Kulizika nini?
Sio hivyo.
Nalizika ndio maana nipo naye. Yaani kila kitu nalizika.
Hebu zungumzia kwanza tuweze kumfahamu mwanaume wako ni mtu wa namna gani.
Mume wangu ni kwanza ni Mchaga, ana msimamo, ana mapenzi ya kweli, ananipenda, ana heshima nzuri, mvumilivu, yaani hodari. Nikiweza kumuelezea sifa zitakuwa nyingi sana.
Utamaliza.
Sitomaliza afu siwezi kumwacha. Nitapambana na mwanamke yote ambaye atakaweza kuingia. Yeah.
Kuna pingamizi zote ambazo umekutana nazo hivi karibuni baada ya kuona kwamba upo ndani ya mahusiano na huyo mwanaume? Kuna baadhi ya wanawake wenzako kama wewe ambao walikuwa wanamnyatia nyatia kidogo mmeo?
Naomba kwanza nimwite mume wangu kwanza. Nimwite.
Utamwita? Hebu sema kwanza hivyo.
Nimesema hivi, mwanamke yote atakayeweza kuingia kwenye penzi langu nitapambana naye. Kwa sababu kuna mtu asiyejua Fred kama mimi na mimi. Nani ambaye hajui?
Sasa unajua wanawake wa mjini wanapendaga tu mkomo.
Wewe atakuwa ananichokoza mfano Kusa na Aunty Ezekiel. Nani hajui kama Kusa mchumbake na Aunty Ezekiel? Nani asiyojua mimi kwa sababu bango langu limefuatiliwa Tanzania nzima. Yaani kwenye radio, kwenye TV na TV ambayo sijaingia wa lazima mizungumzo. Yaani nimezungumziwa na nimefanya press na nimeenda baadhi ya media, nimeenda radio, wanajua, si ndio? Sasa mtu atakayeingia kwa mwanamume wangu si ananichokoza. Mchokozi huyo. Nikifanya mivurumai kweli atanihukumu?
Lakini watu wanasema mjini hapa wanawake kama wewe, wanawake wa mjini wanakuambia hakuna mwanaume wa peke yako.
Ajiandae kwa nyembe. Serious, labda nisimuone. Nitamchana nyembe mwili, nitamchana uso. Nyembe. Nitaenda polisi. Tutagawana majengo. Enda hospitali, nenda polisi. Hamwache kabisa, yani wakae mbali na mtu wangu. Mimi naambia kabisa kwa sababu hakuna mtu asiyejua kama mimi Fred ni mtu wangu.
Katika upande wa Instagram akaunti yako mara nyingi kama mara mbili tatu hivi nimeweza kukuona kwamba ukilalamika kwamba kuna mtu amekudhulumu, mtu amekudhulumu sio na nini, watu wakasema da kashaachwa huyo. Hebu zungumzia hii.
Kipindi kile nilikuwa najisikia huzuni baada ya kufanyiwa kile kitu na kipindi changu, baada ya kutoelewana vizuri, kwa sababu unajua nishatangaza kama naolewa, si ndio? Alafu mwisho wa siku inakaa tofauti. Kwa kweli niliumia. Niliumia na baada ya kuona ile clip hata wao pia wakaniita. Lakini bado tupo kwenye maelewano mazuri. Yeah.
Waliokuita mlifikia.
Bado tupo, yani bado tunaliongelea, likishakaa sawa basi. Na lisipokaa sawa mtajua.
Na haki yako ipi ambayo imenyang'anywa?
Mtajua kwa sababu lipo lazungumza, sitaki kuongea sana. Yeah.
Tuambie, sisi tukajua tayari kuna mtu ashaingia ndoa yenu, ishaingia doa. Hebu zungumzie.
Yani kikubwa ndoa ni nini? Kikubwa mimi na mtu wangu tupo fresh. Maana mengine nitakuja kuongea siku nyingine. Ombeni ndoa yangu hii sasa, maana nafunga ndoa na mume wangu ya yani ndoa nitakuja kuongea. Yeah.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii asilimia kubwa wamekuwa wakikupa point fulani hivi ambazo mimi mwenyewe binafsi sikuweza kuzielewa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunataka tufahamu kutoka kwako kwamba Baby Nai kwa sasa upo katika relation na mume wako tayari ushamtambulisha na pia unasubiria kufunga ndoa. Watu wanasema imekuwaje kwaje Baby Nai amechelewa, na pia imekuwaje kwaje Baby Nai akatuahidi zile tarehe lakini imefika mahali ametuyeyusha. Je, mwanaume huyo inaonekana alikuwa na mwanamke mwingine? Hebu tuambie hapo.
Kama nilivyosema, mume wangu yupo na mimi tu na najiamini. Kama nilivyosema, ile ndoa ilibidi waifanye Hello Mr. Right. Ndio walituahidi kufanya sherehe Mlimani City, sio nini nini nini. Umeelewa? Mwisho wa siku I don't know, sijajua kwa sababu zao ambazo zimeshindikana, labda wameshindwa kuelewana na viongozi kwa viongozi. Umeelewa? Ndio maana mkaona kimya. Lakini tupo katika maongezi. Ikishindikana kwenye maongezi, mimi Baby Nai Nitaita na press kama nilivyotangaza, si ndio? Kama ninafanya sherehe harusi, alafu zikishindikana, nitakuja kutoa sababu kwa nini zimeshindikana. Press. Nitaifanya press pale pale Sinza.
Ulipofanya wapi?
Yeah. Na press. Na sasa nataka waandishi wewe wengi.
Ulipomtambulishia na unavunjia hapo hapo.
Sivunji mahusiano. Umeelewa? Naweka sawa ile kauli yangu kwa sababu nafunga naye ndoa. Tarehe fulani hivyo. Kwa siku ambayo mimi na ila siku ambayo mimi nimetangaza pale pale na nitatangaza pale pale kinachoendelea kitu gani. Na mic zitakuwa nyingi zaidi, kama siku zilikuwa ziko 20, ziwe nyingi zaidi ili kila mtu ajue, ili kila mtu aache kunilaumu.
Lakini watu wanasema kama uliahidi kwamba utafunga naye ndoa siku fulani, lakini wewe kwa upande wako umesema kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa kudhamini ile ndoa. Kuna mawili, inaweza kashindikana au ikaenda poa. Nyinyi kama mlivyofikiria, mlikuwa mmepanga kwamba mnataka kufanya ndoa, kuna njia fulani ambao mlifikiria kwamba je, ikishindikana wakituzingua na sisi tunaweza tumejipanga vipi? Kwa hiyo hamkujipanga.
Mimi na mume wangu lazima tufunge ndoa. Yeah, tunajipanga tu sasa hivi kwa sababu mimi siwezi kufanya ndoa ya kimya kimya. Umeelewa? Na nikifanya ndoa ya lazima iwe ndoa yangu lazima iwe na makelele. Umeelewa? So lazima nijiandae. Na hata kama ikishindikana hao, kuna watu watakuja, kuna Bona TV na shughuli za ya mambo itakuwa pambe tu. Kuna Max, kani Max hawezi kumdhamini. Jamani, hebu ongea. Huwezi kudhamini. Hebu jamani. Max hawezi kudhamini ndoa, naomba nijibu.
Anaweza
Ah, jibu.
tukiongea na uongozi tutawaambia, tutamfikishia taarifa.
Bwana Max Media. TV kubwa sasa hivi.
Tutamfikishia taarifa huyo.
Max Media jamani, hamwezi kuidhamini hii ndoa, angalau tumkatuchukua ukumbi. Ikija media nyingine tufanyie hiki na sisi tunafanya hiki. Si media tu siende jamani. Mimi mbona nipo na mahusiano mazuri na media na media tofauti tofauti, msiniache. Jamani ndugu waandishi wa habari, nipo pamoja na nyinyi. Hivyo naombeni mnichangie na na mume wangu. Kwa sababu ile deal la Star Times limeshindikana.
Na wewe kama wewe umejiandaa.
Mimi nimejiandaa. Sema maandalizi yangu bado kidogo tu ndo atimie. Sasa hiyo kidogo naomba ni support.
Okay, wewe umejiandaa kwa upande wa mmeo. Naye amejiandaa kiasi gani?
Yeah, nimejiandaa. Yaani nikwambie kitu, mimi na mume wangu tupo hata sasa hivi tukiamua tuende kanisani tunakuwa tunaona, lakini kuna vitu ambavyo tunavihitaji. Mimi tayari nishakuwa nini wasemaga nini public superstar wala ni public figure.
Superstar.
Ni mtu ambaye anajulikana, si ndio? Siwezi kufunga ndoa pale yani hapana, lazima media ziwepo jamani.
Lazima makelele yawe.
Media mimi hizi media hizi mimi kwanza nipo nazo tangu naanza na issue ya bango. Katika watu ambao nawathamini, ambao media yote kinipigia simu, hawa nyinyi media online nipigie, na sina ujasiri kusema no. Sina ujasiri hata kama ameanza leo na subscribe wawili.
Of course tunakuelewa na ni moja ya watu ambao unawajibu vizuri sana tofauti na watu wengine.
Mimi sina shida. Mimi sina shida na yaani nakwambia katika watu ambao kipaumbele na katika watu ambao watafaidika na mimi siku pop na sign ubalozi. Media hii sio online tu utafaidika. Lazima nimwage mpunga kwa kweli kwa sababu mimi support sana.
Okay, toka ulivyoanza kuwa mtu maarufu, kuna balozi wote ambao tayari ushasaini?
Yeah, ilibidi niwe balozi wa Star Times lakini ndo kashindikana.
Kwa vile ushaharibu dili la nani ukazingua na wewe.
Yeah. Yeah, no, yeah. Ah, sio nikazingua, ilibidi siku ambayo kufunga ndoa. Unajua mashindano, sisi katika mashindano ya Hello Mr. Right, mimi na mume wangu tulikuwa kama ni men, yani ndio watu ambao tulikuwa tunapendwa sana. Na katika mashindano yote watu ambao wanapendwa sana wanakuwa mabalozi. Umeelewa? Sasa ilibidi siku ile ya harusi ndio hivyo, kesa ndio kushindikana.
Ndio maana nataka wadhamini. Ndio maana wakataka kuwadhamini.
Nataka wadhamini, of course, wadhamini harusi yangu kwa chochote, wanichangie media sasa hivi basi sababu sitotoa 300,000, wengine kutoa 200,000, hivyo tunafanya harusi. Mimi ndugu yenu msiniache. Mimi naamini kabisa kupitia mimi media nyingi zimpiga hela. Tena kuna mmoja kwa jitapa mimi wewe nimpata milioni 2. Umeelewa? Sasa hivyo.
Okay, Baby Nai, kabla hujawa kwenye hujaanza harakati zako za kutafuta mwanaume, ulikuwa na mahusiano nyuma?
Mahusiano kama mimi na kasoro gani hapo? Mimi sio binadamu.
Na kama ulikuwa na mahusiano, shida ilikuwa ni nini hadi ukaamua?
Nimeachana naye kwa sababu alikuwa kwangu alikuwa ni mtu fulani kama mpigaji fulani hivi. So ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anapenda sifa, ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu hivyo kwa
Tuambie changamoto zipi ambazo ulizipitia kipindi cha nyuma hadi ukaamua kucancel yale mahusiano ya mwanzo?
nyingi nitazielezea mpaka kesho. Lakini jua kabisa nilikuwa na mahusiano yangu lakini nimevunja kwa sababu Fred. Na Fred naye alikuwa mahusiano yake. Kavunja kwa ajili yangu.
Kwa wote
Yeah.
mmekutana.
Ndio. Yeah.
Tegemee nini kama mmekutana kila mtu alikuwa na experience ya aina tofauti tofauti?
Tegemeeni ndoa na mapenzi ya dhati na katoto cha nani kitoto cha Max Media.
Sasa kitoto kitahitaji Max Media.
Kitoto cha Max Media. Ndio media hiyo hivyo kitoto hicho.
Kwa vile tumetafutia kwenye bango na mtoto tutamuita hivyo.
Media kitoto cha media kitoto hicho.
Kwa kitakuwa kijanja janja zaidi.
Yeah, sana lazima mjanje.
Tayari tushakuwa tayari tunasubiria mama kijacho ni.
Yeah, mama kijacho.
Ese.
Yeah, baba Freddy.
Miezi mingapi?
Mwangu Freddy. Kashaondoka.
Haja hayupo yupo. Hakuna dalili hajarudi.
Hajarudi ni hajarudi.
Akakusaliti leo.
Eh?
Kusaliti.
Hawezi.
Hawezi.
Yeah, mimi ndo mama yake na mimi yeye kwake ni babangu.
Eh?
Yeah.
Unampa roho inapenda.
Kuna siku kwenye status akaandika mimi ni nafasi ya pili katika maisha yake. Akimtoa mama yake. Sasa uone kama mwanamume kakupa nafasi kubwa sana.
Nafasi ya pili.
Yeah.
Jinsi gani anavyomoyo ambavyo unamhendo.
Of course.
Unampa roho inapenda.
Na mimi nampa nafasi ya pili kwenye maisha yangu.
Kwa wote nafasi ya pili na yeye nafasi ya pili.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutoka kwake?
Kwanza ananiongoza vizuri. Kuna siku nyingine nikipost picha ambayo futa picha, ujinga, acha ujinga. Umeelewa? Yeah. So unajua sometimes najiachia picha zangu hivi, inaenda nifuatie Instagram yangu.
Kwa unajisahau kama mke wa mtu.
Yeah, we. Tena kuandika hapa anakuandika hapa comment, wewe umevuta bangi nini? Basi pale kachukia. Anakufuta. Ananiongoza vizuri. Na vile vile kitu kingine ananiongoza sana mjue Mungu. Kwa hiyo tukakaa mbele mke wangu, naomba tufunge siku 3. Tunafunga siku 3. Naomba silale bila kuomba. Usiku tunaanza maombi saa 6. Ananipigia simu saa 6, naomba nyanyuka tuanze maombi. So niseme nini tena jamani? Wewe unaamka saa 6 kuomba.
Mapenzi hayo.
Licha ya mapenzi tu pia ananiongoza vizuri. Ya, na mimi namuongoza vizuri pia.
Kwa hiyo umepata hapo ile ambapo ulikuwa unataka.
Haki kweli nimepata mwanaume.